Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Ni wazi sasa huenda mtu mzima Konde Boy Harmonize TZ au sio bwana, akaenda kugombania ubunge katika jimbo la Tandahimba katika uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwaka 2020. Na hii ni baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli akiwa katika ziara ya kikazi kule mkoani Lindi na kuzungumza na wakazi wa mkoa huo na kusema kwamba angetamani mtu mzima Harmonize angekwenda kugombea ubunge katika jimbo la Tandahimba. Rais Magufuli wakati anazungumza na wananchi wa Lindi aliuliza kwamba hivi Harmonize anatokea katika jimbo gani? Akajibiwa kwamba Harmonize anatokea katika jimbo la Tandahimba, na akauliza kwamba mbunge wa jimbo hilo ni nani kwa sasa. Mbunge huyo ambaye anawakilisha jimbo la Tandahimba kwa sasa aliweza kusimama, lakini baadaye Rais John Pombe Magufuli akasema kwamba sawa, lakini ningetamani sana msanii Harmonize angeenda kugombea Tandahimba na akawa mbunge wa kule. So baada ya kauli hiyo ya Rais John Pombe Magufuli, kupitia ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Harmonize pia amechapisha ujumbe unaoonekana kumshukuru Rais John Pombe Magufuli kwa kauli hiyo. Harmonize ameposti video ambayo ilikuwa ikimuonyesha Rais Magufuli wakati anazungumza kauli hiyo ya kutamani Harmonize akagombea jimbo la Tandahimba, na Harmonize akaweka caption kwamba thanks a lot my president Dr. John Pombe Magufuli, kama ilivyo ada ya kwamba kauli yako tukufu ni sheria, nikiwa kama mwananchi wa kawaida sina budi kutii, lakini pia wananchi wenzangu wa jimbo la Tandahimba wameipata hii kauli yako tukufu, bila shaka kwa pamoja tunaifanyia kazi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Hii message kidogo ikawa na tafsiri kwamba sasa huenda mtu mzima Harmonize amekipokea sasa kile ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli amekizungumza, na kwamba Harmonize sasa atakwenda kukifanyia kazi na huenda 2020 akasimama kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi kupitia jimbo hilo la Tandahimba. Harmonize kama atakwenda kugombea ubunge katika jimbo la Tandahimba na akafanikiwa kupata ile tiketi ya kuingia bungeni, atakuwa ameongeza listi ya wasanii ambao wapo kwenye muziki wa Bongo Flava ambao wapo kwenye ubunge pia. This time tukiona pia Mheshimiwa Sugu ambaye anawakilisha Mbeya City baada ya usio bwana, lakini Professor J ambaye ni mbunge anayeongoza binadamu na wanyama kama ambavyo anasema, ambaye anayewakilisha Mikumi pia. Na hiki kinaweza kikawa ni kitu ambacho ni kizuri tena kwa Harmonize kama atafanikiwa, kwa sababu pia Harmonize ni mtu ambaye kwa sasa amekuwa karibu na serikali, amekuwa karibu na viongozi wa serikali, na ni mtu ambaye amekuwa akihusishwa kwenye shughuli nyingi za kiserikali ambazo zimekuwa zinahusika kwa sasa hivi. Matukio mengi tunaona ziara nyingi za Mheshimiwa Rais amekuwa akihusika. Juzi tumeona wakati wameenda kuzindua kiwanda cha mabomba ya plastiki, Harmonize alikwenda na Mheshimiwa Rais, lakini pia kwenye ziara hii ya mkoani Lindi mtu mzima Harmonize pia akiwepo sambamba kabisa na Rais John Pombe Magufuli.